Mkoa wetu wa Ruvuma unakabiliwa na changamoto ya uwepo wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, haswa hapa katika halmashauri ya manispaa ya Songea. Changamoto hii huwafanya watoto hawa kujifunza na kujiingiza katika tabia hatarishi zaidi, na wakati mwingine wanaweza kutumwa na watu wazima katika matukio ya wizi, uporaji, biashara za ngono, ulevi na matumizi ya dawa za kulevya. Katika manispaa ya Songea kuna ongezeko la watoto wanaotumiwa katika uuzaji wa bidhaa kama vifungashio katika maeneo ya masoko, kuuza karanga, mayai na korosho. Hali hii hufanya watoto wengi kuwa katika hatari ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na hivyo kuhatarisha ustawi wao. Kwa kuanzishwa dawati la ustawi ni hatua mojawapo itakayosaidia katika kuwabaini watoto mapema wanaposhuka, lakini vile vile itasaidia kuzuia kuingia mitaani na kuweza kubaini mahitaji na changamoto zao kupitia tathmini itakayoifanya na kuweza kuunganisha tena na familia zao au sehemu salama, pamoja na huduma nyingine muhimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Tupo pamoja na wadau wetu wa Railway Children Africa, tunafanya utambulisho wa mradi wa uanzishwaji wa madawati ya huduma za ustawi wa jamii kwenye vituo vya usafirishaji wa umma ambavyo ni kwenye maeneo ya stand, na katika mkoa wetu wa Ruvuma huu mradi utatekelezwa katika stendi kuu ya mabasi ya Songea Manispaa ambayo ipo shule ya Tanga. Kwa lengo ni kubwa ni kuwabaini hawa watoto, kutathmini mahitaji yao, lakini na kuwapa huduma zile za kibinadamu za msingi za awali, wakati taratibu za usimamizi wa mashauri yao na kuona taratibu namna ya kuwaunganisha na familia zao au ndugu zao zikiwa zinaendelea.
Na lengo lingine ni kujumuisha wadau mbalimbali ambao watasaidia katika kuwaongoza hawa watoto katika kuhakikisha usalama wao.